Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mtazamaji wa Wakfu Online TV, na mimi ni Hamis Tembo na alhamdulillah nipo hapa Makkatul Mukarrama. Nyuma yangu ni msikiti mkubwa kabisa, msikiti wa Makka, ambapo ndipo tunapotekeleza ibada mbalimbali hasa za umra, na alhamdulillah kwa kuwa tumekuja kwenye ibada ya hija, kwa hakika tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo mpaka muda huu tumekwisha yatekeleza. Maana gani? Maana ya kwamba tumekwisha tekeleza ibada ya hija tukiwa tumetokea katika viwanja vya Mina, Arafa, Muzdalifa, tukarejea tena Mina kwa ajili ya kuweza kumaliza zile siku tatu muhimu kwa maana ya tarehe 10, 11, 12 na 13. Waumini unaowaona ama binadamu unaoona hapa ni Waislamu ambao wamekuja kutekeleza ibada ya hija mwaka huu, na hivyo wengi tumekwisha toka kwenye mavazi ya ihram, tumebaki na mavazi ya kawaida, na wengi hawa unaowaona tayari wamekwisha fanya tawafu lifadha. Tawafu lifadha ni ibada inayofanywa ama ni tawafu inayofanywa kwa ajili ya wale wote ambao wametia nia, na ili hija yako ikamilike, basi unatakiwa kufanya tawafu lifadha. Mara baada ya kufanya tawafu lifadha, baadaye unakuja unafanya tawafu liwadaa kwa ajili ya kuuaga ama kuiaga Alkaba na kuelekea katika nchi yako. Nasi kutoka hapa tutakuwa tunakuletea mazungumzo ya kila Mtanzania ambaye ameshiriki ibada hii ya hija mwaka huu. Kumbuka mimi ni Hamis Tembo kutoka Wakfu TV Online, nyuma yangu akiwa ni Muhammad Mbaraka Mbarawa. Kuwa nami kusikiliza mengi ambayo yanajiri katika eneo hili la hapa Maka. Karibu sana. Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Na mtazamaji popote pale ulipo wa Wakfu TV, bila shaka kazi yetu ni maalum kabisa kuwepo hapa Maka kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Watanzania wenzetu. Kama nilivyosema, ninaye baba yangu hapa, kaka yangu, atuambie anaitwa nani na pale Unguja nyumbani Tanzania, Zanzibar, anatokea eneo gani na hija hii yake ni ngapi na ana furaha kiasi gani kuwepo hapa. Karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Al Muhammad Kombo, mzaliwa wa Pemba.
Naam. Naam.
Lakini sasa hivi niko Dar es Salaam.
Naam.
Kwa hiyo nimekuja na taasisi Al Rahmaini.
Naam.
Kwa hiyo kwa ufupi hija yangu ndio mara mwanzo.
Umeionaje hija hii na zile habari ulizokuwa ukizisikia kipindi hicho kwamba hija ni hivi, hija ni vile?
Kwa kweli hakuna mabadiliko yote isipokuwa alikuwa tunatishana tu, tunaambiwa bwana ukienda hija utakuta changamoto kibao, lakini mpaka sasa hivi hakuna changamoto hata moja ambayo kwa labda nimeiona au nimehisi.
Aha. Labda pengine unawaambia nini wale ambao hija hii wanaiogopa kwa ujumla wake?
Kwa kweli wasitusitishane wala tusinini, isipokuwa mimi nawaombea dua Allah na wao wafikishe ili kuja kuhiji, ili waangalie wenyewe kwa macho yao. Kwa macho yao.
Hebu nisimulie ulivyofika pale Muzdalifa ambako tumelala chini kabisa. Ule usiku wako ulikuwaje?
Kwa kweli pale ilinikumbusha mbali sana, kusema kweli. Ilinikumbusha mbali sana kwa sababu pale hakuna mkubwa wala mdogo, shanifahamu, wote tukawa ni hali moja. Kwa hiyo ni mazingatio kiasi fulani.
Mazingatio. Na lile vazi la ihramu wote, kama ni rais kama ni nani, wote tulivaa ihramu.
Kiasi fulani. Wote tulivaa hiramu, hujui kama ni rais, hujui kama ni mkubwa gani, sote hali moja.
Hali moja. Asante. Umekwisha fanya ile tawafu lifadha?
Tawali fadha nimefanya juzi.
Kwa hiyo rasmi hapo ni Alhaji.
Alhaji sasa hivi.
Alhamdulillah. Hongera sana.
Mashaallah. Inshallah.
Allah akulipe. Basi nikutakia kila la kheri na magharibi naona imeingia, basi Allah akuhifadhi.
Allahumma amin. Basi inshallah, asante. Kila la khair.
Asante, shukran. Jazakallah khair.
Allahumma amin.
Asante.
Asante sana.
Shukran.
Asante.